Hello beautiful people, mambo vipi? Karibu tena katika chaneli ya Maya. Kama we ni mgeni kabisa katika chaneli yangu, hakikisha una subscribe sehemu iliyoandikwa subscribe, lakini pia usiache kushika alama ya kengele sehemu yenye button nyekundu kuweza kupata mafunzo yangu mengine mazuri kuhusiana na urembo, elimu maisha, tiba asilia pamoja na mahusiano. Na leo katika elimu maisha nitakufunza kuhusiana na nuksi, kwamba nuksi ni nini, vitu ambavyo vinakusababisha kupelekea nuksi, lakini pia namna ya kujikinga ama kuondoa nuksi. Nuksi, neno nuksi kwanza kabisa ni neno la Kiarabu, lakini katika lugha yetu ya Kiswahili nuksi ni kama balaa ama mikosi. Sasa nuksi hiyo hiyo ambayo ni balaa, mikosi ama watu wengine husema gundu, ni ile hali inayomkumba mtu na kumfanya kuwa na dhiki ama ugumu katika kuendesha mambo yake binafsi. Yaani mambo yako yanaharibika kwa kila kitu, katika mahusiano, katika familia, katika kazi, katika jamii, katika hali yoyote ile, katika maradhi. Pia kuna maradhi mengine ambayo husababishwa na nuksi katika mwili wako. Sasa basi, nataka nikuambie kwamba hii hali ya mtu kuvurugikiwa ama kushindwa kuendesha mambo yake kutokana na nuksi hutokana na sababu mbalimbali. Sasa tukianza na sababu ya kwanza kabisa ambayo husababisha nuksi ni kukumbwa na upepo mbaya. Yaani kuna baadhi ya mambo ambayo yanafanywa ya kishirikina ama ya kichawi, na yanapofanywa katika eneo fulani na ikatokea wewe umekutana ama umepita sehemu katika eneo hilo, basi ni dhahiri kwamba utakumbana na mabaya ambayo wanayafanya wale watu wabaya. Na utakapokumbana na mabaya kama hayo, ni dhahiri kwamba utakuwa na nuksi katika maisha yako. Mambo yako katika kazi yataenda sio, mambo yako katika mapenzi yataenda sio, mambo yako katika biashara na mambo yako yote ya ujumla ya maisha yatakuwa sio. Lakini aina ya pili ambayo nuksi unaweza kuipata ni nuksi ya asili ama nuksi ya ukoo wako. Pengine wazazi wako ama mababu zako waliwahi kufanya jambo ambalo si nzuri ama jambo ambalo halikupendeza, pengine kudhulumu, kwa hiyo wakawa na ile hali ya kulaaniwa, au pengine kufanya maovu yakawa na ile hali ya kulaaniwa. Ndio maana mtu anapomlaani mtu kwa kumwambia kwamba mimi nimekulaani hadi kizazi chako cha 4 au hadi kizazi chako cha ngapi, baadaye wale kile kizazi chake kinapopata matatizo huambiwa kwamba imetokana na sababu labda ya mababu zako zamani walifanya jambo fulani ama hivi. Kwa hiyo hayo ndio mambo ambayo yanapelekea nuksi. Lakini jambo lingine ni laana. Tunaposema laana tunamaanisha laana kwa aina nyingi. Nuksi katika laana si laana tu inayoachwa na wazazi ama si laana tu inayoachwa na wazee, hapana. Laana ipo za aina nyingi, na unaweza kuwa una laana lakini haujui kwamba una laana. Kwa sababu gani? Pengine wewe ni binti mrembo, ni mzuri na unatembea na mume wa mtu, mathalan unatembea na mume wa mtu. Mume yule kuna kitu anachompunja mkewe anakuletea wewe. Pengine mkewe ampi mahitaji ya kutosha katika familia yake, pengine anadhulumu watoto wake, anakuletea wewe kutokana na kwamba unamfurahisha katika tendo la zinaa. Sasa mkewe anaposononeka katika ile nafsi kwamba mume wake pengine hata hakawa anapigwa na mumewe, pengine hata akawa hampi unyumba mke wake kutokana na kwamba wewe umemfanyia dhulma mkewe. Sasa malalamishi ya mkewe, aidha watoto pia, yani ile laana unayopelekea wewe familia ya mtu kugombana na mkewe kwa sababu yako, kwa sababu wanaume wengi wanapokuwa na mwanamke wa pembeni kuna mambo tofauti ambayo wanayafanya katika familia zao. Ni wachache sana ambao watakuwa na mwanamke wa pembeni na wakafanya mambo mazuri katika familia. Kwa hiyo pia ukawa na laana kama hiyo, kwa hiyo mambo yako yakawa na nuksi. Nimechukulia mfano huo ili unielewe vizuri zaidi. Mambo yako yakawa na nuksi. Lakini pia mfano mwingine Wa laana ni kudhulumu kitu ambacho sio chako. Kudhulumu kitu ambacho sio chako, aidha uliyemdhulumu anajua kwamba ni wewe umemdhulumu ama hajui, lakini ikawa umemdhulumu mtu kitu ambacho sio cha kwako. Ni sawa sawa na hivyo nilivyosema kwamba kudhulumu pia mapenzi, kudhulumu mapenzi, hasa kudhulumu mapenzi ya ndoa, kuweza kufanya ndoa ya mtu ikawa na mtafaruko, lakini pia kudhulumu kitu cha mtu. Kudhulumu kitu cha mtu kwa njia yoyote ile hupelekea nuksi, lakini pia hukupelekea mabalaa na mambo yako kutokwenda sawa pale ambapo kutakuwa na aina yoyote ya mtu ana masononeko katika nafsi yake. Lakini jambo lingine linalopelekea nuksi ni kufanyiwa uchawi ama husda. Kuna baadhi ya watu wanakataa kwamba eti hakuna uchawi, lakini kwa upande wangu mimi naamini kwamba uchawi upo na unafanya kazi. Hivyo ni budi sisi kuweka imani katika dini zetu na kumwomba sana Mwenyezi Mungu atuepushe na uchawi, kwa sababu kufanyiwa uchawi pia huweka nuksi katika mambo yetu. Yaani uchawi huleta nuksi katika mambo yetu. Na tunaposema uchawi ni ile hali ya mtu kukuhusudia kwa jambo lolote lile kutokana na mafanikio yako ama pengine kutokana na maumbile yako vile ulivyobarikiwa. Kuna mtu akikuona vile ulivyobarikiwa aidha kwa muonekano, basi anashtuka katika nafsi yake ama anakuhusudia kabisa kama ana huo uchawi wa kukuhusudia. Kwa hiyo hiyo pia ni aina mojawapo ya nuksi katika mambo yako, yaani umehusudiwa uchawi ama mtu kakukusudia jambo baya. Kwa unapohusudiwa uchawi ama jambo baya, ni dhahiri kwamba mambo yako yatakuwa na nuksi katika kazi, katika mapenzi, katika yaani nuksi yako itakuwa mbaya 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 katika mambo yako yote. Ndio maana unakuta mtu anafungua biashara, biashara inakufa bila sababu ama kupata misukosuko ya hapa na pale. Mtu ana vyeti vizuri ama ana ujuzi wa aina fulani, lakini anazunguka kuomba kazi mpaka kesho hapati kazi. Mwingine ana ujuzi kiasi kidogo tu, lakini anafika katika ofisi ama anafika katika kampuni fulani anapata kazi, ama katika sehemu ya ujuzi wowote anapata kazi. Hizo zinaitwa ni nuksi, yaani unakuwa na sura ambayo haina muonekano, haina mvuto katika mambo yako ya mapenzi. Pia kuna mwingine katika mahusiano anatendwa sana, yaani anapata mwanaume ama mwanamke ambaye watakuwa katika mahusiano, mahusiano ya mwanzo yanakolea kabisa, lakini ghafla mawasiliano yanakata bila sababu za msingi. Mtu una mpenzi, mnapendana miezi mitatu toka kupendana, lakini ghafla mawasiliano yanakata bila sababu za msingi. Hujamkosea, hujamfanya lolote baya, lakini mawasiliano yanaisha. Ama mwingine anakuwa haolewi katika kutulia katika ndoa, ameolewa ndoa ya kwanza, ameachika, ya pili ameachika, hana tulizo katika ndoa, akifanya jambo lolote lile zuri halifanikiwi. Pia hiyo ni mojawapo ya mtu mwenye dalili ambazo zinaashiria kwamba ana nuksi. Lakini pia jambo lingine ni mtindo wa maisha yako mwenyewe binafsi. Naposema mtindo wa maisha yako mwenyewe binafsi ni vile unavyoishi na watu, ni vile unavyojiweka mbele za watu. Tukisema kuishi na watu ni kuishi na watu kwa kujua utofauti wao. Mfano, kuna mtu mwingine anapenda kujikweza na kusema mambo yake ya siri bila kujua kwamba kuna madhara ambayo atayapata. Madhara ambayo utayapata endapo ni mtu wa kusema mambo yako ya siri, tena mambo yenye faida. Hapa nazungumzia mambo yenye faida ni sawa na kusema jambo lako la heri kulitoa hadharani. Mfano, asilimia kubwa ya wanawake wanapenda kusema mambo yao ya ndani kuyatoa hadharani. Mambo ya ndani si lazima yawe ya ndoa tu, ni mambo ya siri ya ndani. Kuna mambo ya ndani kama mfano umepata kazi, umepata ujumbe wa kazi, lakini ule ujumbe wa kazi kabla ya kwenda kufanya ile kazi, umeshawaambia marafiki zako kwamba mimi nimepata kazi, mimi naenda kufanya kazi, mimi hivi, mimi vile. Kwa hiyo kila unayemwambia jambo hilo hauwezi kujua mbaya wako. Kwa hiyo pia Kusema mambo yako hadharani na vitu vyako hadharani, ile mtu tu kushtuka katika nafsi yake, kama hakushtuka kwa neema au kuashiria kwamba amefurahishwa na jambo lako hilo la heri, basi pia litadhurika kutokana na kwamba hakulitia katika heri, yani amelitia katika chuki ama katika wivu. Lakini jambo lingine katika mtindo wako wa maisha, epuka sana kufanya mambo ambayo si mazuri. Mambo ambayo si mazuri ni kudhulumu, kama nilivyosema hapo mwanzo, kudhulumu kwa aina yoyote ile hupelekea nuksi, kwa sababu mtu anaponung'unika katika nafsi yake kwa kumdhulumu kwa jambo lolote lile, basi ni dhahiri kwamba mambo yako hayatokwenda vizuri. Lakini pia kuna baadhi ya tabia ambazo ukizifanya zinaashiria kupatwa na nuksi. Hili ni jambo ambalo nalisema kwa ukweli kabisa. Kama una tabia kama hizi, basi naomba uziache. Mimi kwa ninavyofahamu ni vibaya. Jambo la kwanza kabisa ni mtu kuwa na tabia ya kusema ama kuimba akiwa chooni. Sehemu ya choo ni sehemu ambayo huwa ina vitu vibaya. Kwa hiyo kama una tabia ya kuimba ama kusema ukiwa bafuni ama chooni, kwa lugha nyingine uani, kwa lugha nzuri zaidi ukiwa uani, usipende kuimba ama kuongea, kwa sababu kule kuna vitu vibaya ikiwemo mashetani na majini. Kwa hiyo hupenda kukaa sehemu kama hiyo. Unapofanya hivyo huweza kukuingia. Lakini jambo lingine linalotia nuksi ni kujitazama mwili mzima ukiwa uchi katika kioo. Hiyo tabia hiyo wasichana wengi wanayo. Sidhani kama wanaume wengi wana tabia hiyo, lakini wanawake wengi wana tabia hiyo. Haipendezi kujitazama uchi wa mnyama ukiwa unajiangalia katika kioo na kujisifia vile maumbile yako yalivyo. Kuna wanawake wana tabia hiyo, unajitazama katika kioo na kujisifia kwamba mimi na maziwa mazuri au mimi nina kiuno hivi. Kujitamani mwenyewe hukupelekea wewe kupata jini mahaba, ambapo ukimpata jini mahaba basi ni dhahiri kwamba utapatwa na nuksi, kwa sababu jini mahaba akikuingia katika mwili wako hukutilia nuksi katika mambo yako yote ya kazi, ya mapenzi, kuchukiwa na watu bila sababu, hukutengenezea wewe madhara makubwa sana. Kwa hiyo acha hiyo tabia kama unayo ya kujitazama katika kioo ukiwa uchi mwili mzima. Lakini kuna vijitabia vingine vingi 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 ambavyo huweza kukutia nuksi. Kwa hiyo unatakiwa kuepukana navyo. Lakini ukiwa na nuksi hizo ni baadhi ya visababishi vya nuksi nilivyokuwa ninakutajia. Kwa hiyo kama unavyoona kwamba visababishi vya nuksi nimevitaja vingi kama vitano vingapi, lakini muhimu zaidi ni kuangalia wewe katika hivyo visababishi vya nuksi kwamba una tabia ipi mojawapo, ama nuksi, kama una nuksi basi imetokana na tabia zipi mojawapo. Lakini pia ukiwa na nuksi katika mwili wako utaweza kuchukiwa na watu, utaweza kukamisha katika mambo yako yote, lakini pia utaweza kujichukia wewe mwenyewe, kutokujipenda, kuwa msafi, kujikubali, kutokujiamini, lakini pia kupatwa na matatizo na misukosuko ya mara kwa mara katika kazi, katika mapenzi, katika maradhi, katika nini. Utapatwa na majambo ambayo sio mazuri, hasa hasa katika maisha tunayoishi. Unapopatwa na jambo ambalo ni la utofauti ni kawaida, lakini kama linakujia mara kwa mara ni lazima kwamba kutakuwa kuna sababu maalum ambayo hiyo tunaita ni nuksi, mikosi ama mambo yako kuwa mabaya. Lakini pia jambo lingine niseme kwamba kila binadamu ameumbiwa mitihani yake katika maisha kutokana na Mwenyezi Mungu vile alivyomhusudia. Kwa hiyo katika mambo yako kutokwenda sawa, pengine ni kutokana na tabia zako mwenyewe binafsi, kutokana na mitindo ya maisha ambayo unaishi, lakini pia ni kutokana na kuto kufanya ibada kulingana na dini yako. Kwa hiyo ni vizuri sana guys tukawa na imani katika dini, Kufanya ibada kama wewe ni Mkristo, kufanya ibada kama ni Muislamu, pia swali, lakini pia kuepuka yale mambo ambayo yanatia nuksi ikiwemo pia ambalo tunalichangia wenyewe kama kufanya mambo ambayo sio kama nilivyosema hapo. Nadhani mpaka hapo utakuwa umeelewa maana ya nuksi na umeelewa nuksi inasababishwa na kitu gani. Lakini tukija katika tiba, jinsi gani unavyoweza kuondoa nuksi na kusafisha mwili wako kuwa safi, lakini pia ukawa na nyota katika mvuto, katika biashara na katika mambo yako kwenda vizuri, ni kutumia tiba asili ama vitu asili. Tiba ya kwanza kabisa nitakayoenda kukuelekeza siku ya leo ni tiba ya chumvi ambayo ni chumvi ya mawe. Chumvi ya mawe hutumika katika kufungua vifungo, lakini pia hutumika kuondoa nuksi na mikosi na kurekebisha mambo yako yakaenda barabara kabisa. Sasa jinsi gani utakavyoweza kufungua nuksi na kusafisha mwili wako kwa kutumia chumvi? Utachukua chumvi mawe, naomba unisikilize kwa makini kabisa. Na kuagiza, utachukua chumvi mawe, lakini pia utakwenda katika maduka ya dawa za asili ama dawa za kisuna ama dawa za Kiarabu. Utanunua dawa ya kuogea inayoitwa mfunguo, nyota ya jaa, lakini pia utanunua dawa nyingine kama mwita. Na baada ya kununua dawa hizo, utakuja kuziogea kwa muda wa siku 7 ukiwa umetia katika maji ya kuoga, ukatia pamoja na chumvi ya mawe. Utatia chumvi mawe katika maji ya kuoga, alafu utaweka na hiyo dawa katika maji ya kuoga. Utafanya hivyo kwa muda wa siku 7, asubuhi na jioni. Yaani dawa yako hiyo, utakapoenda kununua dawa nilizozisema hapo, utatia katika maji yako ya kuoga, na baadaye utatia pia chumvi mawe hapo hapo, utakoga vizuri. Utakoga hivyo kwa muda wa siku 7. Lakini katika kuoga huko utie manuizi kwamba najisafisha mwili wangu kwa kutumia chumvi mawe pamoja na dawa hizi kuondoa mikosi, kuondoa nuksi, kunipa mvuto katika kazi, katika mapenzi na kunifungulia vifungo katika mwili wangu. Alafu utaweka katika maji chumvi yako hiyo katika maji pamoja na dawa, utakoga vizuri kwa muda wa siku 7. Ukifanya hivyo kwa kutia manuizi, lakini pia kuwa na imani, mambo yako yatakuwa mazuri. Lakini pia nikukumbushe kuacha tabia ambazo zinapelekea wewe kupatwa na nuksi, lakini pia kufanya ibada katika dini yako, kuamini dini yako na kufanya mambo ambayo ni ya heri. Usisahau kusubscribe katika chaneli yangu hii ili kuweza kujifunza vitu vingine vizuri zaidi kuhusiana na urembo, elimu maisha, tiba asili pamoja na mahusiano. Na pia kama utapenda video yangu hii ama mafunzo yangu, usiache kuweka like sehemu ya dole gumba, lakini pia usiache kucomment kuhusiana na kile ambacho umejifunza, kuhusiana na chochote ambacho umekielewa. Lakini pia kama unahitaji ushauri ama hizo dawa kama hukuelewa vizuri, nitakujibu pale ambapo utaandika kwenye comment kuhusiana na kile ambacho hujakielewa ama kile ambacho unataka kujua zaidi ya hapa. Nikutakie siku njema, kama ni asubuhi, kama ni jioni ama ni mchana unapotazama video yangu ama mafunzo yangu, na karibu tena katika mafunzo yangu mengine yajayo, yatakuwa pambe na mazuri zaidi. Thank you.